Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukuletee yale ambayo yamenasa katika kamera na kalamu za waandishi wetu. Ninayekualika naitwa Goodluck Paul, karibu tuwe sote. Tunaanza hapa nyumbani ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa salamu za rambirambi kwa familia na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma pamoja na waamini wa kanisa la Anglikana hapa nchini kufuatia kifo cha Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Augustino Ramadhani kilichotokea leo asubuhi tarehe 28 Aprili jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais amesema marehemu Jaji Mkuu Augustino Ramadhani atakumbukwa kwa utumishi uliotukuka kwa nchi yake, ulioshadidishwa na umahiri wake, ukweli, uchapakazi, uzalendo wa kweli na uchamungu. Mheshimiwa Rais pia ametoa pole kwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma na kumwomba kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya marehemu, majaji, mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama pamoja na waamini wa kanisa la Anglikana kwa kuondokewa na mpendwa wao. Mtazamaji, taarifa ya kifo cha mwenda zake jaji mstaafu Augustino Ramadhani ni kuwa kifo hicho kimetokea leo asubuhi katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam baada ya kuugua maradhi ya moyo, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia yake mapema leo imesema hali ya Jaji Ramadhani ilibadilika jana usiku na kukimbizwa hospitalini na hapo ndipo mauti ulipomkuta. Lakini je, Jaji Augustino Ramadhani ni nani? Mwanahabari wetu Damian Mnyikwa ameangazia historia yake.
Ama hakika sote tunaishi, lakini hakuna atakayeishi milele. Kifo ni mshipi, hakuna wa kuzuia. Ni jaji mstaafu wa Tanzania Augustine Ramadhani ambaye amefariki dunia leo Aprili 25 katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Alizaliwa visiwani Zanzibar Disemba 28 mwaka 1945 akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 8. Baba yake Mwalimu Matheo Deogratias Ramadhani na mkewe Mwalimu Brigeti Anna Constantine Masudi na familia yao walikuwa ni wakazi wa Kisima Majongoo visiwani Zanzibar. Maisha yake ya masomo yalianza mwaka 1952 baada ya baba yake Mwalimu Matheo Deogratias Ramadhani kuhamishwa kikazi wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma kwenda kufundisha, na hapo ndipo alipoanza masomo katika shule ya msingi Mpwapwa. Alimaliza elimu yake ya msingi mwaka 1959 na baadaye mwaka 1960 hadi 1965 alijiunga na shule ya sekondari ya wavulana Tabora maarufu kama Tabora Boys kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha sita. Baada ya kufaulu masomo ya kidato cha sita mwaka 1965 alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam hadi mwaka 1970 ambapo alikuwa akisomea shahada ya sheria. Mwishoni mwa mwezi Machi mwaka 1970 alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kama mwanasheria raia, na ilipofika mwaka 1971, mwaka mmoja baadaye, alipewa kamisheni katika kambi ya Mgulani akiwa na cheo cha luteni, yani askari mwenye nyota mbili. Aliendelea kulitumikia jeshi katika kambi mbalimbali hadi mwaka 1978 wakati alipoteuliwa na Mzee Aboud Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar wakati huo kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar. Mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa ni jaji wa mahakama ya rufani Damian Lubuva. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar, cheo alichodumu nacho kwa mwaka mmoja hadi Machi 1979 aliporudishwa jeshini, na baada ya muda mfupi akapelekwa kwenye vita dhidi ya Uganda ambapo alikuwa akiendesha mahakama za kijeshi. Baada ya vita kumalizika, alirudi visiwani Zanzibar na kuapishwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar. Ilikuwa ni Januari 8 mwaka 1980, na wakati huo alikuwa na cheo cha Luteni Kanali. Aliendelea kukitumikia cheo hicho hadi 1989 wakati alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa wakati huo Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani ya Tanzania hadi mwaka 2007 alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Katika maisha yake amehudumu nafasi na vyeo vingi katika sekta ya sheria na mahakama, ambapo mwaka 1993 aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Alihudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2003, huku pia akitumika kama jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2007 wakati alipoteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Baada ya kustaafu katika nafasi ya jaji mkuu wa Tanzania mwaka 2010, Jaji Augustine Ramadhani aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Mheshimiwa Augustine Ramadhani kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Katiba, ambapo alitoa mchango mkubwa. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2014, Mheshimiwa Augustine Ramadhani alichaguliwa kuwa rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu baada ya kuonyesha uwezo mkubwa akiwa jaji wa kawaida wa mahakama hiyo. Jaji Augustine Ramadhani alidumu katika cheo hicho hadi alipomaliza ngwe yake tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2016. Ameweka rekodi ya aina yake kwani ndiye mtu pekee kuwa jaji mkuu Zanzibar na Tanzania bara, na pia ni Mtanzania wa kwanza kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Ameweka rekodi ya aina yake kwani ndiye mtu pekee kuwa jaji wa Zanzibar na Tanzania, na pia ni Mtanzania wa kwanza kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Alipostaafu ujaji alipewa kazi ya ukasisi, akatangazwa rasmi kuwa mchungaji wa dayosisi ya kanisa la Anglican lililoko Mkunanzi visiwani Zanzibar, na hivyo kuitwa Mchungaji Augustine Ramadhani. Alifanya mambo mengi enzi za uhai wake. Ameacha heshima kubwa kwa familia na taifa lake kwa ujumla. Pumzika kwa amani Jaji mstaafu Augustine Ramadhani. Hakika tutakukumbuka daima. Mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika kupunguza changamoto za upatikanaji wa ajira kwa wahitimu, kampuni na taasisi zimetakiwa kutoa nafasi kwa vijana wanaohitimu elimu ya vyuo vikuu ili kuwajengea uwezo utakaowasaidia kufanya kazi kwa ubora. Akizungumza na Mlimani TV, Erica Uiso ambaye ni meneja masoko kutoka taasisi ya Brighter Monday anayejihusisha na kuwakutanisha waajiri na wanaotafuta ajira, amesema kuwa ni muhimu kampuni zitoe nafasi kwa wahitimu, hasa nafasi za kujitolea ili wajenge uwezo na kupata uzoefu.
Ni kweli kumekuwa na maono ya kwamba wahitimu hawana vigezo stahiki vya kufanya kazi katika nafasi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitangazwa. Sisi kama Brighter Monday tunaamini kwamba kila muhitimu ana uwezo wa kufanya kazi kwa nafasi yoyote atakayoiomba, ili mradi awe na skills, ustadi stahiki kwa hiyo nafasi ya kazi. Ni muhimu ndiyo kuwa na uzoefu, lakini ni muhimu zaidi kwa makampuni kuwapa nafasi wahitimu kujifunza na kukua ili waweze kuwa wafanyakazi bora zaidi na zaidi.
Je, Brighter Monday wanafanya nini kwa wahitimu ili kuwajengea uwezo ambao utawawezesha kuingia kwenye soko la ushindani wa ajira?
Sisi kama Brighter Monday tumekuwa tukifanya initiative mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasaidia katika kupunguza tatizo la ajira nchini, lakini pia kuwasaidia wahitimu kuweza kujiandaa na ushindani wa soko la ajira. Kwanza kabisa, Brighter Monday ni daraja kati ya waajiri na waajiriwa. Waajiri wamekuwa wakitumia platformu yetu kutangaza nafasi za kazi walizonazo katika mashirika yao. Lakini vile vile waajiriwa wanaweza kutumia tovuti yetu kwa ajili ya kuomba nafasi hizi za kazi. Brighter Monday imekuwa ikitoa elimu kwa watafutaji wa kazi hususan wahitimu ya namna ya kujiandaa na usahili au soko la ajira. Tumekuwa tukitoa mafunzo ya kuandaa CV, namna ya kuomba kazi, namna ya kujiandaa na interview kwa kupitia tovuti yetu, lakini vile vile kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube. Tumekuwa tukiandaa program mbalimbali. Mfano, kila mwezi tunafanya Facebook na Instagram live kwa ajili tu ya wahitimu, tukiwapa mafunzo mbalimbali yatakayowasaidia wao katika soko la ajira.
Tukielekea nje ya mipaka ya Tanzania, wakati rekodi mpya ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona hadi sasa ikionyesha kupindukia watu milioni 3 kote ulimwenguni, shirika la afya duniani WHO limezionya nchi za Afrika kuchukua hatua dhidi ya ugonjwa wa malaria ambao umeua watu wengi zaidi kuliko ugonjwa wa COVID-19 barani Afrika. Katika ripoti iliyotolewa leo, shirika hilo limesema ugonjwa wa malaria unagharimu maisha ya watu takriban 100 kila siku barani Afrika, jambo ambalo linaashiria kuwa ni tishio zaidi ya COVID-19. Kwa habari hiyo na nyingine za kimataifa, tujiunge naye mwanahabari wetu Damian Mnyikwa.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema ugonjwa wa malaria bado ni tishio kubwa linalowaathiri mamilioni ya watu kila mwaka katika nchi za Afrika kuliko ugonjwa wa COVID-19. Katika ripoti yake iliyotolewa siku chache baada ya maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo huadhimishwa Aprili 25 kila mwaka, WHO imetahadharisha kuwa kasi ya kupambana na ugonjwa huo imepungua kwa kiasi cha kutisha licha ya maradhi hayo kuua watu 1,100 kila siku barani Afrika, idadi ambayo ni kubwa ikilinganishwa na watu wanaopoteza maisha kwa ugonjwa wa COVID-19 barani humo kufikia hivi sasa. Kwa mujibu wa WHO, watu 30,125 wameambukizwa virusi vya korona barani Afrika na 1,365 miongoni mwao wameaga dunia hivi sasa, huku ugonjwa wa malaria ukiua watu zaidi ya milioni 1.4 katika nchi za Afrika kila mwaka. Wahanga wa malaria barani Afrika ni watoto, ambapo idadi kubwa ya vifo vya malaria duniani ni vya watoto waishio katika nchi za Afrika. Rais Abdul Fattah al-Sisi wa Misri leo ametangaza kuwa hali ya hatari kitaifa nchini humo itaendelea kwa muda wa miezi mingine mitatu. Katika taarifa iliyotolewa leo, Al-Sisi ametetea uamuzi wake na kusema kuwa nchi hiyo sasa inakabiliwa na hatari kutokana na hali katika sekta za afya na usalama. Jumatatu Aprili 27, Wizara ya Afya ya Misri ilisema idadi ya watu walioambukizwa korona nchini humo ni 4782 ambapo 337 wamefariki dunia. Serikali ya Misri imetangaza sheria ya kutotoka nje usiku pamoja na hatua nyingine kadhaa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Wakuu wa Misri wamefunga shule, vyuo vikuu, misikiti, makanisa na vituo vya utalii ikiwa ni katika mkakati wa kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hata hivyo, maduka yanafunguliwa kila siku hadi saa 11 jioni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuwasaidia wananchi wa Misri katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maelfu ya raia wa Lebanon wameendelea na maandamano wakipinga hali ngumu ya kiuchumi kutokana na hatua za serikali ya nchi hiyo kutangaza kufungwa kwa shughuli katika hali ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Vyanzo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa mtu mmoja alipigwa risasi na kufariki katika maandamano ambayo yalikuwa na machafuko katika mji wa Tripoli nchini Lebanon usiku wa jana, na vyanzo vya usalama na hospitali vimesema kuwa mtu mmoja alipigwa risasi na kufariki katika maandamano ambayo yalikuwa na machafuko katika mji wa Tripoli usiku wa jana. Aidha, vyanzo hivyo vimesema mtu aliyeuawa alikuwa ni kati ya umri wa miaka 20. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tunaelekea mapumziko mafupi, tukirejea tukutane viwanjani.
Tangazo: Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao, yani online. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Masomo yanatarajia kuanza mapema vyuo vitakapofunguliwa, na ili kujiunga, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hekima ni uhuru.
Karibu tena, asante kwa kuichagua Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa ni taarifa za michezo. Na wakati Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo bungeni Dodoma, aliomba idadi ya wachezaji wa kigeni kupunguzwa kwa lengo la kuwapatia nafasi wachezaji wazawa. Na leo hii Mlimani TV imekutana na mchambuzi wa michezo Jumanne Njovu ambaye ametoa mtazamo wake kuhusiana na swala hilo.
Baada ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati anawasilisha bajeti ya wizara hiyo bungeni Dodoma na kuzungumza kuhusiana na idadi ya wachezaji 10 wa kigeni wanaosajiliwa kutoka mataifa mbalimbali kupunguzwa kwa lengo la kuwapatia wachezaji wazawa nafasi katika vikosi vya kwanza katika timu zao na kuibuka kwa mijadala mbalimbali kwa wadau wa michezo, wengine wakikubali kauli ya waziri, huku baadhi yao wakisema idadi ibaki hiyo hiyo 10. Nami nimefunga safari na kukutana na mchambuzi wa michezo Jumanne Njovu. Je, nini mtizamo wake?
Kwa kulingana na kauli ambayo imetolewa na waziri kwamba wachezaji hao wanatakiwa waangaliwe upya, kwamba wapunguzwe, wachezaji ni wengi. Tunajua kabisa kwamba kwenye vilabu vyetu wachezaji ambao wanasajiliwa kwa ajili ya kucheza kwenye timu moja ni wachezaji 30. Klabu moja inaruhusiwa kusajili wachezaji 30, lakini kati ya hao 30 ndio unaruhusiwa kusajili wachezaji 10 ambao ni wa kigeni. Sasa hawa wachezaji 10 wa kigeni ukichukua uwiano, kwa maana ya kwamba ukatafuta wachezaji 10 kwenye kila timu, tunazo timu 20 kwa mfano kwenye ligi kuu ambazo zinacheza ligi kuu, ukachukua 10 mara 20 utapata wachezaji 200. Wachezaji hawa 200, lakini toto ya wachezaji wote, idadi ya wachezaji wote ambao wanashiriki kwenye ligi kuu, kwa maana ya kwamba vilabu vyote 20 ukizidisha mara wachezaji 30 una wachezaji 600. Wachezaji 600 ni jumla ya wachezaji wote. Wachezaji 20, wachezaji 200 ndo wachezaji wa kigeni. Sasa ukiangalia uwiano hapa, ina maana ni moja ya tatu ya wachezaji wote ambao ndo wachezaji wa kigeni. Sasa moja ya tatu inakuathiri vipi? Kwamba kama una wachezaji 400 wa Kitanzania alafu wachezaji 200 ambao ni wa kigeni, wewe unasema kwamba unaathirika na uwepo wa hao wachezaji wa kigeni. Lakini kiuhalisia ukiangalia wachezaji hao wa 200 hawafiki. Tunao wachezaji ambao hawazidi hata 50 kwenye ligi yetu sasa hivi wa kigeni. Kwa maana ya kwamba kwa sababu vilabu ambavyo vina uwezo wa kusajili ni kwamba vina uwezo wa kusajili hao wachezaji wa kigeni 10, viko havizidi vilabu vinne. Ukiangalia labda sasa hivi tuna Azam, tuna Young African, tuna Simba Sports Club. Hawa ndio wana idadi ya wachezaji 10 unaweza kusema. Vilabu vingine unakuta vina mchezaji mmoja, wachezaji wawili, mchezaji mmoja, wachezaji wawili. Kwa hiyo ukitafuta toto hatuna hata wachezaji 50 ambao wanacheza ligi. Sasa wachezaji 50 tunabaki na wachezaji 550 wengine ambao wanashiriki kwenye hii ligi. Mimi naamini nini? Naamini kwamba uwepo wa wachezaji wa kigeni ni changamoto ambayo wanawapa wachezaji wetu na kuleta ushindani zaidi ili kusudi wachezaji wetu wawe bora zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuangalie shida yetu kama nchi ni nini? Shida yetu kama nchi si wachezaji wa kigeni. Shida yetu kama nchi ni namna gani tunafanya production, namna gani tunazalisha, tunaandaa wachezaji kutokea huku kwenye program zetu za vijana. Kwa tuboreshe zaidi program zetu za vijana, tutafute, tupange, tuje na sera sahihi zaidi kwenye program zetu za vijana ili kusudi tuweze kuwa na mfumo mzuri wa uzalishaji wa wachezaji ambao watakwenda kushindana kwenye ngazi ya juu. Lakini tukisema kwamba eti tunazuia wachezaji wa kigeni ili kusudi wachezaji wetu wa ndani wacheze, sasa wachezaji wetu wa ndani wanashindana na nani sasa? Kwa hiyo wachezaji wetu wa ndani washindane wenyewe kwa wenyewe, na wakati huo huo hawa wachezaji wa ndani hawajatayarishwa kwenye mazingira mazuri. Hakuna mazingira mazuri ya utayarishaji wa vijana wetu. Tunataka washindane wao wenyewe kwa wenyewe, wanakuwaje bora? Hawawezi wakawa bora. Lazima tukubaliane na ukweli kwamba preparation, maandalizi ya mchezaji bora yanaanza kwenye youth generation. Kwa hiyo wakati tuko kwenye hali ya kuandaa vijana wetu, lazima tuwe na njia sahihi, tuwe na vifaa sahihi vya kuandaa na tuandae kwenye umri sahihi ili kusudi tupate matokeo sahihi zaidi. Lakini tukijidanganya eti kwamba sisi ni kisiwa tujifungie, tutayarishe kitu chetu sisi wenyewe tukiwa tumejifungia, sidhani kwa mtazamo wangu mimi, sidhani kama ni njia sahihi.
Aklem Kumbata, Dar es Salaam.
Asante sana Aklem Kumbata kwa taarifa hiyo. Na taarifa nyingine ya Aklem Kumbata inasema kuwa waziri anayehusika na michezo huko Uingereza amesema kuwa wapo katika mazungumzo na viongozi wa EPL kuangalia uwezekano wa kurejea kwenye ligi mapema iwezekanavyo na mashabiki kuendelea kufurahia utamu wa soka sambamba na kuendelea kufuata mwongozo wa Wizara ya Afya juu ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Tupate taarifa zaidi.
Waziri anayehusika na michezo huko Uingereza amesema kuwa yupo kwenye mazungumzo na uongozi wa ligi ya EPL kuhusiana kurejea kwa ligi hiyo mapema iwezekanavyo. Akiongea kwenye kikao cha maswali ya wabunge, katibu wa michezo na utamaduni Olivia Dowden amesema kuwa binafsi yupo kwenye mazungumzo na ligi kuu kwa lengo la kuhakikisha mpira wa miguu unarejea na wapo tayari kwa hatua zozote zile zinazopaswa kufuatwa kwa mwongozo wa afya ya umma. Na ikumbuke kuwa ligi hiyo ya EPL ilisimamishwa tokea tarehe 13 mwezi Machi mara baada ya kuripotiwa kwa visa vya ugonjwa wa korona baadhi ya mataifa kama vile Italia, ambapo mpaka kufikia Mei 7 hatima kurejea kwa ligi hiyo itaenda kujulikana, na baadhi ya klabu zimeshaanza kufanya mazoezi kwa lengo la kujiweka fiti kabla ya kurejea kwa ligi kuu kumaliza ingwe hii ya mzunguko wa pili kwa michezo iliyosalia. Hata hivyo, klabu za London, Arsenal, the Gunners, West Ham United pamoja na Tottenham Hotspur bila kusahau Brighton tayari wamekwisha anza mazoezi kwa lengo la kujiweka fiti kabla ya kurejea kwa ligi hiyo. Na mshambuliaji wa klabu ya Everton raia wa Italia Moise Kean anahusishwa kujiunga na klabu ya Napoli. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 huenda pia akachukuliwa hatua za kinidhamu na klabu yake ya Everton kwa kukiuka mwongozo wa serikali, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia imeendelea kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Na mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Borussia Dortmund inayoshiriki Bundesliga huko Ujerumani amesema kuwa ameamua kukaa kimya kufikiria hatima ya mchezaji wao machachari raia wa Uingereza Jadon Sancho. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 anafukuziwa na miamba ya huko Uingereza, klabu ya mashetani wekundu Manchester United, ambapo kwa asilimia kubwa dira mchezaji huyo kuelekea huko katika viunga vya Old Trafford inaonekana kwenda kukamilika, lakini pia zipo klabu mbalimbali ambazo nazo zimeonyesha nia kumwania mchezaji huyo ambaye kwa sasa anaonekana kuimarika kutokana na kiwango bora ambacho ameendelea kukionyesha ndani ya Bundesliga. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, taarifa yake Aklem Kumbata ndio inatia nanga katika Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa siku hii ya leo. Ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Siku zote elimu kwanza ndio kipaumbele chetu.